Hiyo Dhul-Hijja mfungo tatu, na ni katika masiku haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa kiapo katika Qur'ani akisema walfajr. Anaapa katika nyakati ambazo tunazifahamu, anaziapia nyakati za alfajiri. Alfajiri ni maarufu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya analolitaka, anaapa kwa anachokitaka katika viumbe vyake. Akitaka anaapa kwa washamsi wadhuhaha walleili wadhuha walqamar na viapo vinginevyo. Ana hiari, anaapa kwa anachokitaka. Ama sisi haturuhusiwi kuapa isipokuwa kwa kumwapia Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kwa kusema wallahi wabillahi watallahi. Na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akiapa akisema walladhi nafsi Muhammad biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake. Kwa hiyo tunaweza kuapa kwa kiapo hicho pia. Kinyume na hivyo, ikiwa watu wataapa kwa vingine visivyokuwa hivyo, kiapo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala inaitwa shirkul asghar, shirki ndogo, alhalfu bighairi Allah, kuapa kwa asiyekuwa Allah. Kuna watu wanaapa kwa mama zao, kuna watu wanaapa kwa baba zao, kuna watu wanaapa kwa matusi. Nayashuhudia haya katika vijiwe na katika sehemu mbalimbali, mtu anaapa akitaja matusi kadhaa. Haya yote ni katika shirkul asghar, shirki ndogo ambayo yamuingiza mtu mahali pabaya. Shirkul asghar inampelekea mtu katika sehemu mbaya mno. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa anachokitaka katika viumbe wake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoapia jambo ni kuonyesha utukufu na uzito wa jambo hilo. Akiapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ima hicho anachokiapia au kinachofuata baada ya kiapo chake ni jambo zito ambalo ndio atalizungumza. Sasa alipokuwa akiapa katika sura hii Walfajiri, akaja akasema na mausiku kumi au masiku kumi, walfajiri, na hapa kwa zama za alfajiri, alafu pia na hapa kwa masiku kumi. Masiku kumi yaliyokusudiwa hapa, maulama wote wanaeleza kwamba ni masiku kumi ya mwanzo ya mfunguo tatu ambao ndio mwanzo wake leo hii. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ayapie? Ni kwamba kuna mambo mazito ndani ya masiku haya. Ni masiku ambayo ni afdalul ayyam fi dunia au fi ayami dunia, ndio masiku bora zaidi katika siku zote za dunia. Hakuna siku bora zaidi kama siku hizi kumi katika siku zote ambazo zinachomozewa na jua. Haya ni masiku bora zaidi kuliko masiku yote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueleza ubora wa masiku haya akasema ma min ayami, katika hadithi ambayo imepokelewa na imesimuliwa na Ibn Abbas na iko katika Sahihi Bukhari, akasema ma min ayamin, hakuna miongoni mwa siku al-amalu salih, mtu akifanya matendo mazuri, ahabbu ila Allah, yanapendeka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayami al-ashar, kuliko haya masiku kumi. Yani hakuna masiku mengine ambayo mtu atafanya amali yoyote ambayo amali hiyo Allah anaipenda zaidi ikifanywa katika nyakati fulani kama nyakati hizo. Maswahaba waliokuwepo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatamka maneno haya wakasema, kama ambavyo hadithi inaeleza, qalu, wakasema wala aljihadi fi sabilillah, hata mtu anayepigana jihadi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa yuko chini ya mwenye kufanya matendo katika siku hizo. Qala wal jihadu fi sabilillah, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata mwenye kupigana jihadi katika dini ya Allah. Jihadi ziko tofauti, lakini jihadi inayokusudiwa hapa ya upanga. Hata mtu ambaye yuko katika sahati alqital, yuko katika uwanja wa vita anapigana, Huyu mwenye kufanya matendo mengine mazuri katika masiku haya, masiku 10. Mtu anapigana jihadi katika siku nyingine, sio ndani ya masiku 10 haya. Halafu kuna mwingine anafanya matendo mazuri katika masiku 10 haya. Huyu mwenye kufanya matendo amali nzuri katika haya masiku 10, yeye anamshinda mtu mwenye kupigana jihadi. Ikaja al-istithna, kukavuliwa baadhi ya watu, akasema illa rajul, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bishay'in, isipokuwa mtu ambaye atakayemzidi huyu sasa ambaye anafanya haya matendo mazuri katika siku za hizi 10, isipokuwa mtu ambaye ametoka yeye mwenyewe binafsihi, katoka yeye wa malihi, na mali yake, kwa maana ni mtu kajidhamini yeye mwenyewe, kafunga safari kwa ajili ya kushiriki jihadi, yeye mwenyewe kashiriki na katoa mali yake imsaidie katika kazi hii, katoa kipando, katoa na mali nyingine kutengeneza silaha na vyakula na nini, kajigharamia mwenyewe na akaenda mwenyewe katika uwanja wa vita, halafu akapigana huko, walam yarji min dhalika bishay'in, katika hivi viwili hakuna kilichorudi, nafsi ikaishia huko huko na mali zikaishia huko huko. Huyu ndiye ambaye anamshinda huyu mtu mwenye kufanya matendo mazuri katika hizi siku 10. Ndugu zanguni, tuko ndani ya siku 10 hizo na tunapumua. Allah subhanahu wa ta'ala katupa afya. Hebu tujaribu kujipinda kuzidisha matendo mazuri. Hii ni targhib, ni mahimizo ya tashjii, kuhimizwa kuonyesha kwamba tuna siku ambazo ni muhimu mno kuzitumikia. Tuko na uhai, Allah subhanahu wa ta'ala akaturuzuku uhai, tuko na uhai sasa hivi. Hebu tujaribu kujipinda katika haya masiku mpaka ile siku ambayo tunakwenda kuswali swala ya Eid al-Adha, mpaka asubuhi yake ile, kabla hatujaswali au tufuturu baada ya kuswali, kama ilivyokuwa ni sunna katika Eid hii kwamba asubuhi tukiamka sisi hatuli mpaka tumalize kuswali, na ndio siri kwamba swala hii itakiwa iswaliwe mapema kidogo tofauti na swala nyingine, ili pia watu waweze kurudi na kuchinja. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila pengine alikuwa akifungua baada ya kuswali Eid, na wakati mwingine akifungua kwa moja ya kipande cha nyama za ule mnyama aliyemchinja. Kwa hiyo hebu tujipinde ndugu zanguni, kila mmoja ajipinde kwa bidii zake, amali mbalimbali, mina tahlili, miongoni mwa tahlili la ilaha illa Allah, wa tahmidi alhamdulillah, wa tasbihi subhanallah, wa takbiri Allahu akbar, wal istighfar, wa qiraati alquran, wa siyam. Hizi zote tutatakiwa tujitahidi kuzifanya.